Mheshimiwa Kipsanai, mbunge jirani wetu tu hapa Keiyo North. Amesema Keiyo South. Kwani ulinivuta kazi Siala? Aya, wapi makofi ya Mheshimiwa Kipsanai?
Asante sana. Mheshimiwa wetu Mheshimiwa Gideon Kimaiyo, wabunge wenzangu wote mama county, na sisi wananchi wote, hamjambo. God is good and all the time. Asante sana. Mimi nitakuwa mwenye machache wa maneno kwa sababu mmeambiwa na mheshimiwa kwamba tunaenda shughuli zingine huko Nandi, lakini tumekuja hapa na hawa wenzetu kwa mwaliko wa huyu ndugu wetu, rafiki yetu, kijana mchapakazi, Daktari Gideon Kimaiyo Sonko. Na tumekuja hapa kwa daktari kwa sababu sisi tunaweka kwa umuhimu sana haya mazungumzo ambayo inaendelea siku ya leo kuhusu NG-CDF, kwa sababu hii fund ya NG-CDF imebadilisha maisha ya Wakenya tangu inception yake mwaka wa 2003. By the way, watu wamesahau CDF was in existence before the new constitution. Na kama tungejua, kama tungekuwa tumepanga vizuri wakati hiyo, tungekuwa tumeweka katiba wakati huo, si namna hiyo? But we are not late. Kwa hivyo tunaweka kwa umuhimu sana hii fund ambayo imebadilisha maisha. Tunasikiza success stories. Kila mahali ukienda CDF, kila mahali ukienda CDF. CDF is and has always been a life changer. And that is why tumesema wale watu ambayo hawana reality na ground, lazima sasa tuweke ikuwe kwenye katiba, ndio wakose hii maneno ya kurudi kila mahali kusema it is unconstitutional. Si nyinyi wote mnaunga CDF mkono? Si mnaunga tuweke NGAAF mkono, tuweke ndani? Kwa sababu hiyo ndio njia moja ya kupata pesa na rasilimali ambayo inatoka serikali kuu bila kugusana na ile ya kwenda kwa county government. Si namna hiyo? Kwa hivyo sometimes we need to remind these people. Juzi niliona mtu mwingine, a very senior person in this country, commenting about CDF at it is unconstitutional, it is what. Na mahali amesimamia ana address watu kwa hall kama hii, mahali iko na logo ambayo imeandikwa funded by NG-CDF. Kama angekuwa anapenda si angeenda asimame kwa juu huko nje? Kwa hivyo please, I know in one way or the other we have interacted with NG-CDF. Kama sio basi ambayo umetumia, kama hata sio facility ambayo it's very important which you cannot avoid. Hata ukisema sina mtoto, sina nini, wewe ukienda shule visiting day, there is one facility that you will visit within a sitting of 5 hours. Inaitwa nini? Toilet. Hiyo toilet imejengwa na NG-CDF. Ama tufukuze watu waende msitu. Kwa hivyo that is a very important fund, na vile vile hii ya Mama County. Otherwise we appreciate you. Juzi tulikuwa na mkutano kubwa kule Keiyo North and across the country, na watu wamesema bila kupingwa kwamba this fund must be entrenched into the constitution ndio iweze kusukuma maneno ya na maisha ya wananchi wetu. Wote tumekubaliana namna hiyo. Ya pili ni kusema kwanza pongezi sana kwa kumchagua huyu mjumbe Gideon Kimaiyo. And for sure amilinga anyuni nyobre debe igilige Kimaiyo ine. Kimaiyo anatia bidii sana. You know sometimes wanasemanga give the devils its what? Si namna hiyo? Mkala muue lakini yake yake. Kimaiyo anazunguka maneno ya stima, Kimaiyo anazunguka maneno ya mabarabara, Kimaiyo anafanya nini? Huyu ni mjumbe mmoja, huyu daktari ambaye halali kwa kuweka sana kwa roho yake maneno ya kuhakikisha kwamba wananchi wamefaidika katika uongozi wake. Kwa hivyo mimi naomba kama mtu wa age mate wake wale ongetestai tugul kebe kunoto, tuunge mkono huyu ndugu yetu ndio tuweze kusaidiana. Ya mwisho ndio nipeana microphone kwamba tusisahau gains ambaye tumepata katika serikali. It's unfortunate because we are in a society mahali people forget so fast. Watu wa saa hii ukiuliza yeye bei wakati wa Uhuru Kenyatta ilikuwa shilingi ngapi, amesahau. Ukiuliza kuhusu fertilizer ilikuwa shilingi ngapi, amesahau. Ukimuuliza kuhusu madeni ambayo ilikuwa inafaa ilipwe na iliwachwa, amesahau. Because responsibility imeachiwa mtu mmoja. I want to ask you Kenyans that sometimes kabla tuja condemn, We take some time to reflect na tujiulize ni nini tunaona katika serikali yetu. Are we enjoying peace? Are we enjoying some facilities? Are capitation fees reaching school on time? Are our civil servants being paid? Na tusikasirikie kwanza mambo mingi ya kusema oh, tumekatwa nini. Any society, for it to grow, there must be a sacrifice. Kila mtu anataka lami hapa, kila mtu anataka stima, watu wanataka watoto wao waajiriwe kazi, watalipwa na nini? Si lazima tutoe kodi? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wapi makofi ya mheshimiwa? Asante. Fursa inayofuata nipatie ndugu yangu ambaye anasemanga yeye ni chairman ya Nyongik tugul. Mheshimiwa Kiborek kutoka Mogotio. Na hapa ukiona Nyongik uchunge hao.
Chechu tugul East and Central Africa. Mi chemi Kapchorwa olimbo Uganda koto kwane chairman ngwang bas. Viongozi wakiongozwa na kiongozi wetu Kiplokotiot muwindaji Gideon Kimaiyo, mama county wetu Mama Caroline Ng'elechei, treasurer wa chama tawala, chama kuu, chama tawala, chama ya UDA, mbunge wa Kitutu Chache North Nyakundi Mokaya Japheth, chairman wa Mabunja Nation Adams Kimaiyo Kipsanai. Adams Kipsanai. Viongozi wakiongozwa na chairman ya CDF, wale ACC kwa niaba ya DC, ofisi ya rais na machiefs wetu, walimu wakuu na kila mtu. God is good and all the time. Bas, akana bye bye. Nimefurahi kufika hapa siku ya leo sababu Chepkorio ni kemi gaa tugul ako tupcho Chepkorio ak Mogotio kamu tugul koking'eten Soin yumbo Cheplambus Tenges wala bo Kapkayo olong'u keba acheke Kong'asis ole tokwek konaini. So ngami Chepkorio ami gaa. So nimefika hapa kwa hii hafla ya CDF, na hii CDF ni ile pesa yenye the most efficient devolved money ile imedevolviwa kwa hii Kenya, sababu ile pesa ingine ambayo ni devolve, unajua watu hawajui wakisema devolution hawajui pia CDF ni devolve. Devolve ni ile kitu imetolewa from Central Nairobi ikapelekwa mashinani. So kuna pesa kama ine ambayo ni devolved. Kuna pesa ya devolution ile ya county government, kuna ile equalization kwa ile maarea ambayo iko na shida ya changamoto ya ilikuwa marginalized, kuna pesa ya CDF na kuna pesa ile ya NGAAF. Hizo ni part of the ile devolve funds yenye inafanywa uamuzi hapa mashinani. Na hii pesa ya CDF tofauti yake na ile ilienda county ni kwamba ya kwenda county hawakuweka cap ya pesa ya recurrent na mshahara na administration. CDF recurrent yake na administration ni 6%. Meaning ukiandika watu wengi sana ni watu 20 ikienda sana. Ile pesa ingine inaenda mashinani. Ile account unapata kila gavana akichaguliwa anashika mawati yake campaigners anaweka kwa payroll. Kama ghost worker, kama iko na karatasi anamtafutia mahali. Unapata ile wenye Tolgos aliandika, wenye current governor ameandika na mwenye atakuja, imefika kama 60% wage bill ya counties. Hivyo Baringo, hivyo Uasin Gishu, hivyo kule kwingine. So pesa mingi watu wanaenda Mombasa benchmarking, sijui kutoka Mombasa Kisumu, tuende Kisumu, na kama tuende Singapore, wale wadosi wadosi kidogo Singapore, Dubai. Pesa inaisha katika kufurahisha na ku entertain wadosi kwa ofisi. Hii ya CDF hakuna mahali imekuwa capped, hakuna vile pesa hata benchmark hata hawezi enda hata hapa Ainabkoi, hakuna hiyo resources ya kufanya hivyo. So pesa 94% inaenda mashinani. Kufika mashinani inaenda kwa PMCs. PMCs wanapanga pale mashinani. So interference ya CDF ni kidogo sana. Ni pesa ambayo mimi nasema this people's money, sababu ni PMC ile ya shule, chief, chairman ya shule, head teacher ndio wanaamua mahali pesa inaenda. Kenye tu tungeomba tufanye ni kwamba hii pesa ikiongezeka, hata ile ku overdepend kwa national government itaenda chini. The intention ya devolution Na kuleta counties ilikuwa ni kupunguza reliance ya watu kutegemea national government. Lakini wakati ilifika, wenye wamefurahi ni wenye wako kwa counties ya governor. Mwenye wako county government Kabarnet ndiye ako sawa kuliko ile raia ya kawaida, sababu pale ndio pesa mingi wanaweka kwa recurrent expenditure nini, building capacity nini, benchmarking nini, vitu ambayo haifikii mwananchi ya kawaida, so ikakosa kuserve ile purpose. Lakini NG-CDF ina serve the purpose. And don't look at NG-CDF kulingana na ile maybe mjumbe ama chairman wa CDF mwenye wako wakati hiyo. Angalia for posterity kwamba ile vitu yenye Kiptanui alifanya hapa Keiyo South, unaweza ona ile kazi Kiptanui alifanya kutumia CDF. Ile kazi Kamlesh amefanya unaweza iona. Ile Mheshimiwa Kimaiyo amefanya kwa hiyo muda wake unaweza ona. Lakini ile ya county government, ukienda polling station yako unaweza ona ECD na primary, you can see the difference. Ukiona ile roles ya county na uone ya national government yenye inakutania, you can see the difference of the money. Sababu hii pesa inaenda hadi mashinani na inaenda mpaka ifikie pale kwenye inafaa kufika. So it's a very efficient default money. Ya pili, tukitegemea Nairobi kujenga mashule yetu, maybe hata chief's office. Leo kulikuwa na landslide hapo barabara ya kuteremka Turesha. Sema kuna choo ya shule iko hapo. Isink. Kitambo tuandike requisition Nairobi, tuambiane Nairobi na bureaucracy ya kwamba choo imesink, watoto wetu watakuwa wameumia sana. Lakini kama ni hapa Chepkorio, hata head teacher anaweza kimbia, mnitafutie emergency, nimekwama, munisaidie, shule imeumia. You can even put pressure. Mahali ya kuweka pressure ni karibu, ni hapa Chepkorio. But kuweka pressure Nairobi utaweka, utaenda Twitter ama utafika saa ngapi kule Nairobi kuambiana choo imesink? Mawingu nini, upepo ikibeba class enso nyumba MCA, kitambo ufike huko, ufike Nairobi utafute mabati, watoto watakuwa wameumia. Kule kwetu kabla ya CDF mashule mingi ilijengwa na harambee. Watu walipiga makofi kuchanga mpaka wakapata blisters. Ora ba moja ha ha hai ha ha somo oger ayat, watu wakipiga makofi ndio wajenge darasa moja. Inge ninye milioni kechanga nin kechanga milioni agenge en kocholwa kiroboche wiki ngapi? So at least imereduce watu kupiga makofi na kuchanga na kuumia, sababu kuna pesa. Hata ukiitisha harambee ya shule unaambiwa na CDF yenu ilienda wapi, because raia wamejua hapa tunaweza saidika. Hata mimi naungana na kwamba hii pesa ikiongezwa mpaka 5% itasaidia mambo ya bursary, itaongeza allocation, itasaidia mambo ya development na iongezwe roles ya kufanya so that we are able to deal na vitu mingi ya kudeal na raia. Hata empowerment ya vijana hatufai kuwa tunahangaika tukingoja sijui Ministry of Sports. Inafaa tufanye namna kwa hii CDF tukuunda, tuongeze, tuweke empowerment hapo katikati ya vijana, ndio pia tupate pesa ya kusaidia watu na kuleta watu juu kutoka chini. So nafikiri nataka niwaambie kwamba mimi kule Mogotio tulifanya na 100% tulikubaliana to support CDF na tuweke kwa katiba CDF. Nataka nione watu ya Keiyo South wenye wana support CDF. Unajua Article 1 of the Constitution nasema power lies with the supreme power of this nation lies with the people. Na kama Wakenya wamesema hivyo, sisi tutaenda kushikana kule, sababu hiyo power ya people can be exercised kwa njia mbili. Moja ni directly kutoka kwa mwananchi, nyinyi kupiga kura na nini, ku exercise hiyo power directly. Ya pili ni 2/3 ya bunge, na hii hatutapata 2/3, tutapata 4/3 ama ni 4 yote 100%, naitwa nini? Ama full third, full third tutaweka 100% as your representative. So nataka niwapee assurance that hiyo tutafanya. Ya pili, kuna kitu imetufika huko na sijui ni ukweli ni propaganda nini, mambo ya hardship. Hiyo ni line nyingine, mwenye alipanga hiyo maneno tuheshimiane. Hii mambo niliambia, nimesema kule Mogotio kore nyache kelo la kelo kamu unajua ni soi huko kwetu ni jua akemi kong'asis, jua imekaribia. Ukitoa hardship kidogo ni kama unatumaliza allowance. Tunataka mwenye anapanga kutoa hardship allowance akuje atoe hardship yenyewe, akuje aitoe hardship, na akitoa allowance baada ya kutoa hardship ni sawa. Kama Chepkorio hapa hardship yake ni baridi, akuje atoe baridi, achukue hiyo baridi.
Then we can discuss mambo ya kutoa allowance kama baridi imetoka. Na kama ana formula ya kutoa baridi, aende penye alitoka. Sababu wewe uambiwe na hiyo mtu mwenye alifanya hiyo vitu natafuta, sijajua ni nani. Kama ni minister, ni PS, ni nani, tumulete hapa Chepkorio, akuje kama ule mwalimu mwenye ameandikwa, mumpatie nyumba ya kawaida yenye watu wanaishingi hapa Chepkorio, aishi. Na ni unajua kijana mdogo ndiye ameandishwa, ana bibi. Akuje akae ajikunje bila bibi hapa na hii baridi ya Chepkorio. Akitoka hapo aende andike report kama hizi peana hardship. Akuje ajikunje na blanketi, achore C bila bibi ndiye ajue hii Chepkorio ni hatari. Ajua watu wengine wanachukua vitu vingine for granted, si ndio? Tumulete akuje mpatie room yenye iko na mpatie hata ya mabati ile inachoma baridi inachoma kuchoma, na akae bila bibi hapo ajue ala hardship si ati ni kitu ya tafadhali. Huko kwetu pia jua nini, hakuna chakula. Tunaenda kutafuta chakula mahali mbali. So I think that one is, it is as much as it is unconstitutional, bado tutapigana na wao. Hata kule Eldama Ravine ambaye kwetu hawana hardship, tunataka pia tusukume wapewe, sababu kuishi Timboroa na hiyo baridi ni ngumu sana. So ni pa mwisho kuchichukure Kimaiyo kiplokotion chichi namba agenge. Kama kuna the most, na mimi nasema hii, kuna wajumbe wenzangu hapa ambayo ni witness. Kama kuna one of the most hardworking member of parliament kwa hii Kenya, nafikiri ni Kimaiyo. Kimaiyo, kama kuna mtu arrest akae chini, mpaka siku nyingine nilikuwa namwambia wewe ni kama ulitoka kwa tabu, bado uko na phobia mingi sana ya tabu ile ulipitia. Akiwa Nairobi unakuta ameenda kwa stima, ameenda kwa walimu, unafika mahali ingine kile mimi nikabuna hiyo kama choko bridge. So ako kwa barabara, ako kwa nini? Kuna barabara anasemanga kale sijui bunano kubunu sijui Kapkayo inapita sijui inapita wapi. Amwambia Davis Chirchir mpaka naona namuonea huruma. Kuna mambo ya stima. Anasema sijui anataka kuweka 100%. Nikamwambia 100% akutunisie biik watu wanaoa, wengine anajenga nyumba huko kile tomgoite. Ale borien tuit 90% lakini 100 komeite kamokotunis biik alak. Kotech mbar mwisho yu kele matinye sitima. Lakini he is trying so much. Anang'ang'ana sana. Every week tukimwona komi ground leni amemo ne ko kiale hii. Kikatanyo isinya tanyo ko kikatanyo philosopher yungure ne. Soi. Kikuren Kabobo. Kabokbok. Ko kiacheny aker lomichu lakini maker. Ale lomichu kapkoimchin. You know sometimes you don't know what you have until when you lose. Most of the time people don't know what they have until when they lose. When you have a leader who is hardworking and progressive na anang'ang'ana, makoi makikwe kandoindet nenyokokwong'un en kong'ung, bora koyai maendeleo, iboriengei yetkei. Ngotech barabara iboriengei ikol viasinikuk anda ikol ne iboisien barabarana. Koibu stimet icheng namna nekeboisien ot incubators chilchilik so that you meet somewhere with a leader. It's not a leader nemokonyo kokwong'un sile kararan anda sura mzuri anda nilionjin. It's about a leader who has the attitude ya kufanyia watu kazi. And if you not like, for example, a leader who is hardworking kama Kimaiyo, yemopirchi kura for example, konae chito nekanyo kole onti yae kasi kobuch. Komayae kasi anyun times 2 because kala raki yai nikinyama anyori kabirte kalya. So you create a tradition which is very bad. Number two, when you have a leader who is hardworking, it's inspire hata ile watoto ya nyumbani to work hard. Wanajua kama mheshimiwa anang'ang'ana, who am I not to work hard? So it's something that you have to create a culture. Kisokomuch biikab Tulwe kokikochi Kenyatta a culture of hard work. Na ki president neking'wang nekio kokikochi culture nebo hard work. So ko lazima inyoru a leader ne working hard, so kong'ete culture. If the head teacher of the school doesn't work hard, the teachers will not work hard. And wanafunzi hawezi work hard. It's a culture that starts from the top, and hard work is something that should be nurtured and promoted in our community. So mchalenja kane kongoi betut nebo Kimulie kobo aweksei kebe kemwa kongoi kaker Kabon. So Kabon chebo Kapsang. So ko ninyo en olimbo gaa lakini makiotarenech ak akwek lagok omutu kolong'u komosi. Ko kele miano makosa. Miano makosa kamui. Kioumisach, kioumisanech, lakini kikebarabarak sina akachek melen kikororon zaidi. So kongoi mising koberok Jehova oribwo chichi. Ongoker muren chekabwa yu komoker ole kanda kitinye Arap Ruto ra, karon ketinye cheboto Murkomen, kitinye koyoin en murenchu. So ngoribe rauni, orib karon, komi koyoin akine anda ne. Kamu leadership ko progressive. Ndo kimarib biikab Turbo ak Soi ak Eldoret North Arap Ruto, ndo makitinye president ra nekilosengei tugul. Ndo kimorib Kipchumba.
Ndokikoit Kipchumba nakibo tai yon, ndomakitinye minister nebo interior ne agenge nenome emet emoni nyon akotoretech en olimbo Baringo en ng'alekab security ak kekiligei. Oi keruchukut kandoindet. Oi kelenchi biik alak okany, kelat alak, kelionchi alak sikong'et kandoik.
Aya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kayutien amwa Carolina. Ikilegei Carolina ini akine. Ocham amwa. Okacham amwa Carolina. Ng'echerani bo women rep kotinye tabu. Ng'echeret, ma chito nemi ng'echeret. Tinye tabu ng'echerani makimwochin chi. Kamun kotebisot biik, chepyosok kolen nenyoni achek. Yani kurainik kitakanye ndoki makielesoni sheria. Ndokibo chepyosok ko kitakisto murenik komabir. Ak kijanaek kele ngobir chepyosok ichegei. So the expectation komi barak nebo chepyosok korub no kijanaek korub no boisiek, lakini resources chemi ko ng'eringen kosir ng'echeret. Ineten lazima kentrenchen akine. That's why you can see the culture. Baringo koname kebir kura kotom kewekyi women rep ot agenge. Mchile iman kiyach akichek tugul. Elgeyo Marakwet tomo wekyi ot agenge. Soru age tugul ak kwendi ak kwendi. Not because of the biik chekikikwei, it is because of the position. Makidefinen roles, makindenen enough resources, ko disappoint, kowendi ichek kole ngukayait mheshimiwa ini, lakini uwezo nenyin ko mining. Kikompeareni ak governor tinye 7 billion. Ko ine ancho kokindenochini en NGAAF last year uni around 5 million, kotinye nino 7 billion. Kele ngiyai governor, ngiyai mjumbe, kotinye mjumbe 100 million, kotinye 5. Kele bo ne ni ngeroti kityo mami kiy netoretu, lakini shida ko maine, shida ko resources chemi ng'echeret. Carolina ini kokilegei akine kabisa nabo man kabisa. Chebi kap Ng'elechei koetegei. Kaiku kityo ngolen kokwarkwaran, ko ano yekikwarkwaranchini en bo mustai, beek chetinye ko bo mustai. Bo mustai beek. So moikwash zaidi, ongetech lakwani ketoret koik kandoindet agenge. She's very positive, she's very hardworking. Kenden akine kentrenchen NGAAF en constitution. Governor konyoni konyo kole kwayoku rabinik konyo county, senator kwayoku konyo county, ane ami kicham kole kityo naldoi tenyu sanyo ground kap matinye rabia. Kokendenochin akichek sheria rabinikab senate, so mekole aldo tuga so koba oversighten counties vizuri. Anda ne koribwa Carolina ini oribe lakwani bo Kapng'elech elen yale okochi le kabisa, mous le kabisa, oribwo orib kamu she's very positive, very hardworking. Ketestai kuno ketech kandoik, so ngebare ak chumbo sang ketinye kandoik ko ki bororiet chekimen chemuch keboru resources en tai. Nebo mwisho, Arap Ruto le kabut akwek koikwash sait age kole kakwo keny maitu bara eme biikab Kalenjin komakichang oi kecheng'ate choronoik sikelanden oroti maendeleo chekokoyai. Ongerib president akebe tai kuno aketebi ne ng'om en kainetab Jesu.
Wapi makofi?
En Arap Ruto kameche amwa kale kikitinye president Arap Ruto, Arap Moi, Baringo. Tabushek chekitinye kuchu otinye sai. So don't over expect ile mi maajabu chekiyoe ndo kiyai Arap Moi en olimbo Tugen nete tikenyalili ak achek kisomsei kwakwek. Kiotinye Arap Biwott. Kiotinye Arap Biwott matar tabushek ani borien Sonko. So mondenochi Arap Ruto abnormal expectation. Dunia konae koten koitu Jehova.
Wapi makofi ya Mheshimiwa Kiborek? Makale jok chairman nebo Nyonging. Wapi makofi yake tena? Asante. Kwa fursa hii sasa wacha nimwite ndugu yangu Mheshimiwa Japhet Nyakundi. Na pia huyu ni treasurer wetu, National Treasurer wa chama ya UDA. Ni mtu wape? Anachunga chama yetu ya UDA ambaye kiongozi wetu wa UDA is His Excellency President William Samoei Ruto. So pengine ametumwa na rais. Si ndio? So wapi makofi yake? Karibu sana ndugu yangu Nyakundi.
Thank you so much, my brother Gideon. Watu wa Keiyo South, chamge. Chamge missing. Ami omi soso. Eh? Omi ni omi ama imi? Kimi. Kimi soso? Kimi well? Asante sana. Kwanza kabisa mimi nataka kushukuru Kwa sababu ya kufika hapa Keiyo South kwa mwaliko wa ndugu yangu Mheshimiwa Gideon, Daktari Gideon Kimaiyo. Na kabla sijaendelea, ya kwanza kabisa na nataka kuleta salamu za rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto. Mmezipokea? Ya pili, ninataka kuleta salamu ya waziri wetu wa ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Mmezipokea? Na ya tatu, ninaleta salamu kutoka chama chetu cha UDA, chama tawala ambaye sisi wote tulichaguliwa na. Mmepokea? Harambee! Haya, ni kama mlisahau hao watu. Hii ni kama hii network ilipotea. Harambee! UDA! UDA! Ba, sasa naona network imeanza kurudi. Mjue tuko karibu kurudi. Sasa ndio kwa maana nimekuja in advance, muanze kuprepare mapema mapema mapema. So mimi nataka kuchukua fursa hii niseme ni asanti kwa kukuja hapa, na ninashukuru mbunge wenu huyu Mheshimiwa Gideon Kimaiyo kwa mwaliko wake wa kukuja hapa kwa sababu wa mswada huu ambao uko mbele yetu kule bungeni na uko mbele yenu nyinyi kama wananchi, kwa sababu nyinyi ndiye mtaamua ya kwamba kama hizi fedha zimewasaidia ama hazijawasaidia, kama mnazitaka ama mzitaki. Na huu mswada uko bungeni na ninaamini mswada huu utapita kwa sababu hii CDF imesaidia watu wengi, na mwanzilishi wa hii CDF alikuwa hayati Mzee Mwai Kibaki, na ninaamini hayati Mzee Kibaki hakuwa mjinga akianzisha mswada huu wa CDF, kwa sababu alijua ya kwamba kabla ufike kule Nairobi kuomba pesa za shule itachukua muda mrefu sana. Alijua ya kwamba wananchi kuitishwa pesa kila wakati ya mchango, na ambao ulete mbuzi, ulete kuku ili tuweze kuchanga pesa ya kutengeneza madarasa ni kazi ngumu sana. Na ndio kwa maana sisi tumesema kama Mzee Kibaki alianzisha, Uhuru Kenyatta akasema hatatoa, William Ruto amesema hatatoa, bali tutaiweka katika katiba ili iweze kusaidia Mkenya wa kawaida yuko hapa Keiyo South. Na same thing na hii ya NG-CDF ya NGAAF. Hizi ni pesa ambaye zinasaidia wananchi, akina mama na vijana na wale watu walemavu hapa nyumbani. Na tutahakikisha ya kwamba hata hawa akina mama tumewasupport ili hizi pesa zitoke Nairobi zije hapa ziweze kusaidia mtu ya hapa nyumbani, kwa sababu hizo pesa zikibaki kule Nairobi hazitamsaidia mtu yoyote, itasaidia wale watu wako Nairobi peke yake. Lakini ikija hapa itamsaidia kama ni contractor amepewa kazi, kama ni mwanafunzi amepewa basari, kama ni yule anatengeneza madarasa ama yule anatengeneza hizo ofisi na mambo mengine ya stima ambaye yanaendelea hapa. So we will support CDF and we will make sure it is enshrined in the constitution. Ya mwisho ni hiyo ya oversight fund. Hakuna vile seneta watapeana pesa 415 billion wakae wasiziangalie. Lazima hizo pesa zichunguzwe. Hii pesa governor amepewa atengeneze ECD class. Vile Sialo amesema, yeye amesema hajaona ECD classes. Lazima seneta aje aulize hizi pesa ziko wapi, afuatilie hiyo pesa mpaka itengeneze ECD classes. Mimi ni mfuasi mmoja ambaye ninapenda maneno ya devolution sana, and I support devolution. But even if we support devolution without empowering our senators, there is nothing that they can do. Lazima aje aone governor Ile pesa alipewa ametengeneza barabara ama amepatia marafiki zake, wameenda nje kula sherehe. And I want to support the senators on that fully. We have to make sure that all these things are enshrined in the constitution so that we are able to help our people and we are able to devolve money in a different way. Because hii pesa hata tukisema haikuji hapa mashinani, magavana hawatapata, because this is not their money. This is part of the 85% that remains in the national government. So yule ambaye anaongea huko akisema hiyo pesa ya CDF iende kwa governors, it is impossible. Now he's a national leader, he's a respected person. I think he should be knowing these things by now, ya kwamba hata kama haitakuja hapa, haiwezi enda kwa county government. Ama itaenda kwa county government? It won't go there. And I believe this thing, we should have done it long time ago. Because nani anataka kuanza? Nyinyi mnakumbuka tulikuwa tunafanya fundraising ili tujenge mashule. Nani yako tayari kufanya fundraising saa hii kujenga shule? Nani yako tayari kufanya fundraising tupeleke watoto mashule? Nani yako tayari kufanya fundraising kujenga maofisi ya chief na DCC na ACC? So I support this thing fully, and I want to say nyinyi wote make sure hii kitu ikikuja pitisha mapema, vile mmekaa hapa mupitishe, muandike kabisa mapema saa 12, sisi bunge tutapitisha. Si ndio? Vile Sialo amesema maneno ya hardship. Mimi kwangu hakuna hardship. Lakini for you to know there are areas that are hardship, lazima utembee Kenya ndio ujue. Mimi nimekuja hapa, ile baridi imeniokota, hata nashangaa wanaume mnaishi hapa namna gani? Kwa sababu hapa bila nani hauwezi kaa. Ile baridi iko hapa iko serious kabisa. Sasa mimi kwa sababu nimetembea Kenya, nimeenda Wajir, nimeenda Marsabit, nimeenda hapa Mogotio, nimekuwa kama mara 5, mara 6. Hapa kwenu Keiyo South nimekuwa, kwa huyu Keiyo North nimekuwa. So I know the issues that are there in this country. And I will support my brothers who are seated here today in parliament. The hardship allowance should remain and they should increase that money. Kwa sababu mtu amekaa huko kama huko Ukambani anapigwa na jua siku mzima, hata huwezi kaa darasani. Hapa iko baridi, lazima uvae socks kama tatu nini huko ndani, kila kitu ikuwe warm. Kwa sababu mambo isipokuwa warm hata concentration inaenda chini, si ndio? So mimi hardship, mimi niko na wewe Sialo, and I will support all these leaders here kabisa. Na nawaomba sasa, huyu kiongozi huyu Gideon, kusema ukweli, kama kuna mtu amejituma, huyu ni mtu amejituma sana. Mimi unajua niko kamati ile ya budget, ile ya kugawa rasilimali ya Kenya pesa. Kama kuna mtu, na mimi nataka nishtaki yeye leo hapa, kama kuna mtu anatusumbua ni huyu jamaa hapa. Huyu jamaa atakuja huku kwa kamati anataka pesa ya barabara yote. Huyu atakuja anasema anataka pesa ya stima yote. Atakuja anasema anataka pesa ya mashule, anataka pesa ya maji. Yaani ametusumbua, na saa zingine hata anakuja anatutisha, anatuambia unajua mimi ndio daktari hapa. Hii kamati yenu daktari ni moja, nyinyi hata mjui kitu mnafanya, anatutisha tisha hapa hivi. Huyu mtu umchukue yeye, asiaache kutusumbua huko Nairobi, akae hapa nyumbani. Si ndio? Siaache kutusumbua. Ama ni nyinyi mnatuma yeye? Nyinyi ndio mnatuma yeye atusumbue? Vile anaendelea kutusumbua hivi, alete pesa ya stima yote. Na hao wengine watafanya nini? Yeye anataka pesa ya Elgeyo Marakwet yote. Kweli yeye peke yake ndo alichaguliwa? Tuendelee kupatia yeye ya stima, ya maji, ya barabara, ya shule, yote yote, ya Elgeyo Marakwet yote, afungiwe apewe. Hey, hey. Basi iko tuko na kibarua kabisa. Mimi naomba musupport yeye, mupatie yeye term ya pili, kwa sababu yeye he supports us in parliament, he supports the agenda of the president, and he supports the UDA party fully.
Yeye ana support chama kabisa. Na yeye anapenda chama sana. Na ndio kwa maana sisi tumetumwa hapa na rais na ndugu yenu Murkomen tukuje tusupport yeye na huyu dada yangu Ngelechei hapa. Huyu Ngelechei kwanza, huyu bunge yeye akosi muswada ya yote iko bungeni, yeye anakuanga mstari ya mbele. Hata ile wakati ingine walikuwa wanatishia yeye maneno ya finance bill, yeye ndo alikuwa wa kwanza kusema yes. Ile wakati ingine tulikuwa tunafukuza ule mkabila, alisema mimi niweke list top 10. Tukaambia yeye top 10 ni sisi tunakaa hapo top 10. Akasema hapana, kama mnipatie top 10 kwendeni kabisa. Kama kuna mtu ana support agenda ya serikali, hata kama alichaguliwa on an independent ticket, huyu mama ni mama mzuri sana na ako na roho safi na anapigania watu yake asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Na hivi karibuni tunakuja na yeye hapa maneno ya women and youth empowerment. Tunakuja na yeye tusaidie akina mama, wazee wote, vijana, kwa sababu we believe he has the best interest of the people of Elgeyo Marakwet. Mtasaidia yeye? Mtasupport yeye? Na rais yangu mtasupport yeye? Mtasupport rais yangu? Unajua, wacha niwaambie nyinyi. Unajua nyinyi mnasahau wingi haraka sana. Nyinyi mnasahau haraka sana. Hii Kenya, huyu William Ruto, kama sio ujasiri wake, saa hii Kenya tungekuwa tumepiga mnanda. Nisiwadanganye, mimi niko katika kamati ya budget. Kama sio William Ruto na alikaa ngangari, Kenya saa hii tungekuwa tumepiga mnanda. Madeni ilikuwa imefika kule juu. Auction. Madeni ilikuwa imefika kule juu. Tuliingia hivi akasema wacha tulipe hii madeni kwanza. Pesa tuliweka ya kwanza 1.2 trillion out of a budget of 3.8 trillion tulipa deni. Mwaka uliopita 1.4 trillion tukalipa deni. Akasema hii maneno ya fertilizer lazima tupunguze. Watu wakadhani ni mchezo. Tukapunguza fertilizer kutoka 7,500 to 2,500. Tukapata chakula nyingi. We never imported maize. Watu wamesahau hiyo. Bei ya unga, wale walikuwa wameweka sufuria, saa hii wakatupa sufuria, hata wameingia ndani. Sasa wako na sisi tunapika pamoja, tunapika pamoja, tunapika pamoja. Bei ya unga ikatoka 230, saa hii iko 120, 130. Saa hii bei ya kahawa zile nini alileta, he brought a lot of changes kwa sekta ya kahawa. Saa hii bei ya kahawa kutoka 70 shillings, wengine wamelipwa mpaka 140 shillings. And we are forgetting that. Alisema minimum guarantee return ya maziwa. Maziwa ilikuwa 32, 35. Saa hii KCC maziwa 50 shillings. Wakenya tumesahau. Hakuna mtu anataka kuongelea hiyo saa hii. Akasema ninaweka kila mtu katika bima ya afya. Watu wakaona ni mchezo, kukakuwa na ukora ukora mingi. Oh, watu wakaanza kuongea mbaya. Saa hii watu wote wamenyamaza, wale walikuwa wanaongea mbaya juu ya SHA, kwa sababu inasaidia watu. Mabarabara ile ilikuwa imekwama yote. Akatuambia I want us to securitize 7 shillings. He securitized the 7 shillings. Saa hii last month part 1 tulilipa 42 billion all contractors. Huu mwezi we are paying 65 billion to all contractors to get back on site. Barabara zetu zing'are. Kenya hii masoko zinatengenezwa saa hii zaidi ya soko 400 Kenya mzima. Affordable housing saa hii imesimama. Walikuwa wanasema oh, hii affordable housing ni bure, hii hakuna kitu. Saa hii wale walikuwa wanapinga affordable housing kila mtu amenyamaza. Wale walikuwa wanapinga SHA wamenyamaza. Wale walikuwa wanapinga soko wamenyamaza. And I am telling you today, watu wa Elgeyo Marakwet, the work William Ruto will have done in 5 years, the 4 president who have been there combined hatakuwa amefanya. Hakuna hata mmoja atakuwa amefanya. Wewe niambie hao marais wote wanne, nani ametengeneza soko 400? Tell me one. Hao marais wote wanne, nani ameandika zaidi ya walimu 76,000 Kenya mzima? Tangu dunia iumbwe hakuna mtu ameandika 76,000. Tangu hii dunia iumbwe, niambie ni rais mgani ametengeneza madarasa Kenya mzima 22,000 in 1 year? Tell me one president who has built 22,000 classes in 1 year. 76,000 teachers in 1 year. Amerekebisha maneno ya ukulima kabisa.
Saa hii wakulima wa kahawa wana smile. Enda huko Western. Sukari ile ilikuwa na shida, wakulima wanakaa mwaka moja, miaka mbili bila kulipwa. Saa hii sukari huko, hiyo ndio kila kitu. Sisi tulikuwa tuna import sukari. Mwaka uliopita hatukuleta even one ton of sugar in this country. Alafu mna mtu anasema huko ati Ruto must go. Anaenda wapi? Go where? Na hii kazi yote amefanya, go where? I am telling you, by 2027 William Ruto will be competing with his manifesto. Hakuna mtu mwingine. Kwa sababu wale wengine wa Munyoro huko, wale hawana plan. Plan yao ni Ruto must go. Wewe utaletewa plan ya Ruto must go? Ama unataka kujua vile watoto wako watasoma? Vile barabara itaundwa? Au waulize maneno ya barabara, hawajui, wanajua Ruto must go. Stima hawajui, Ruto must go. Health hawajui. Fertilizer hawajui. Hawajui mpango yote. So mimi nawaambia hii Kenya saa hii imenyoroka. Mambo iko hivi, mtaratara, mtaratara, mtaratara. Kwa hivyo I want you guys to support your son William Samoei Ruto because of what he has done to the people of Kenya. Si kwa sababu yeye ni Mkalenjin ama kwa sababu yeye ako na sura mzuri ama kwa sababu yeye anajua kupanga maneno. Unajua yule mtu anajua kupanga kazi. Hakuna mtu anajua kupanga siasa kama William Ruto. Na hiyo wakati ikifika, hii watu tutakanyaga mapema saa 12 tumemalizana na wao. Kwa hivyo nyinyi mkae ngangari, tusaidiane, tushirikiane ili tuhakikishe ya kwamba Kenya yetu imeweza kuenda mbele. Mimi sina mengi ya kusema, nataka kuwashukuru, niwaambie tuzidi kufanya kazi pamoja, tushirikiane na Mwenyezi Mungu awabariki. Kongoi mising kabisa.
Wapi makofi. Bas, kabla sijamwita dada yangu Mheshimiwa Mama County, wacha niseme moja mbili. Tumekuja hapa siku ya leo kwa maneno ya NG-CDF, kwa maneno ya NGAAF na kwa maneno ya Senate Oversight Fund. Wacha niseme sana kwa maneno ya CDF. Nilianza kuongea nikisema kwamba CDF si pesa ya wabunge. Hiyo kwanza ijulikane kabisa. Mimi sigusi pesa ya CDF kama mbunge. Hakuna mahali nagusa. Mimi tunaangalia kwamba inatumika vizuri. Hapa tuko na fund manager ambaye ametumwa na board ya NG-CDF. Yeye ndiye ana sign check. Mimi si sign check mahali popote. Tuko na chairman ya CDF kwa committee ya CDF hapa nyumbani. Yeye ndiye ana sign check. Alafu ile pesa ambayo inakuja kwa shule, pesa inaingia kwa CDF, alafu ikishaingia inaenda wapi? Kwa shule. Kuna mahali mbunge ana sign? Tuseme leo kwa bahati mbaya pesa ya CDF iibwe, kuna mahali mimi nitafungwa? Mwenye atafungwa ni ule ana sign, na ni watu wanne. Kuna ule wa shule, huyo ni huyo siala hapo. Kuna fund manager ako hapo, kuna chairman ya CDF ako hapo, na kuna accountant ya serikali ako hapo. Mimi sigusi hiyo pesa mahali, lakini nahakikisha tu kwamba kuna usawa. Ama mimi niachilie tu so that ikisemekana kona moja pesa iende, iende tu kwa kona moja. Lazima tufanye ile kitu inaitwa fairness. Mwaka wa 2002 kuna mheshimiwa alileta bill ya CDF. Mheshimiwa alikuwa anatoka pale Kiambu kwa ile serikali ya Kibaki. Hiyo bill ikasema tuache ile kitu ambayo inaitwa inequality, kwa sababu ile serikali ya kitambo pesa ilikuwa inaenda kona moja, wengine hawapati. Ikasemekana whether wewe umechaguliwa ama hujachaguliwa, kama ulipigia president kura ama hukupigia president kura, pesa ya serikali igawanywe kwa usawa, iende kila constituency Kenya. Ndio ikaletwa CDF. Hiyo masiku mjumbe alikuwa ana sign check ya CDF. Na hiyo masiku pesa ya CDF ilikuwa inafanya kazi mingi. Hata ilikuwa inajenga hospitali, ilikuwa inafanya maneno ya maji na vitu zingine. Lakini mnajua 2010 tukapitisha sheria mpya ya katiba ambayo tunaita New Constitution. Ndio sasa kukakuwa na ile vitu ya county na kukakuwa na vitu ya national government. Niliwaeleza kwamba pesa ya CDF ni ya national government.
Wakati pesa ya serikali ambayo Mheshimiwa Nyakundi amewambia anakaa kwenye kamati ya budget, inaundwa budget ile ya Kenya mzima. Wakati hiyo budget ishaundwa, kuna pesa ambayo inaenda county ambayo ni 15%. Alafu ile inabaki 85% ni ya national, ni ya kila mahali Kenya. Kwa hiyo 15%, kwa hiyo 85% ndio CDF iko ndani, hatugusi ya governors, hatugusi pesa ya county government. It's only 2% ya 85%. 2% of how much? 85%. Kazi ya CDF ya hiyo 2% imeonekana? Imeonekana? Na ni what percent? 2%. So imagine kama CDF ingekuwa 15%, bado tungekuwa tunaongelea maneno ya kujenga mashule, ingekuwa imeisha. So nimesema ni 2%, ni 2%. Na inafanya kazi ngapi? Mbili. Kazi ya kwanza ni education. That's why unaona walimu wako hapa, inajenga mashule. Kazi ya pili ni security. That's why unaona DCC, ACC wako hapa, unaona machief. Hamjaona ofisi ya chief imejengwa na CDF? Hamjaona shule imejengwa na CDF? Aya. Kwa hiyo pesa imegawanywa tena. Kuna percentage inaenda kwa bursaries. Hapa Keiyo South tumeshika hiyo pesa ya bursaries, tumesomesha watoto wa day school wote. Tukasema day school ikuwe free. Hapa Keiyo South tumesema yule mwanafunzi ambaye anapata 350 marks and above kwa primary tunamsomesha. Tumefanya hivyo, hatujafanya? Hiyo ni pesa imeenda kwa mfuko ya mheshimiwa ama imeenda kwa wanafunzi wa watu ambao hawajiwezi? Kwa wanafunzi. So tumesema kwa hiyo pesa ya CDF kuna bursaries, kuna pesa ya development, kuna pesa ya emergency, kuna pesa ya environment. Kitambo kidogo kulikuwa na ya sports, imetolewa. Sasa hatuna sports, tuko na environment. Alafu mwisho kabisa kuna ya administration. Mheshimiwa Kiborek amewaambia ukilinganisha county na CDF, pesa ya administration kwa county inakula almost 60% ya hiyo pesa inaenda counties. Inalipa mshahara, inafanya maneno ya kusafiri na kila kitu. Lakini kwa hii ya CDF, pesa ya administration is only what percent? What percent? 6% of the whole money inatumwa ndio inalipa mshahara ya hao wafanyikazi wa CDF na pesa ya kwenda kuangalia projects. So CDF iko mzuri kwa sababu administrative cost iko chini, ndio inaacha pesa mingi ya kutumia kwa development. Lakini ukilinganisha na ile ingine ya county, county zingine sasa wanatumia mpaka 75% kwa maneno ya administrative costs. Alafu ile inabaki peke yake ya development inabaki kama 30%. Kama ningeulizwa kama mimi, hiyo pesa ya CDF ingefaa iongezwe ikuwe mingi, ikuwe kama 10%. Na isikuwe inafanya security peke yake na education. Kama ingekuwa mimi, ifanye hata ya barabara, ndio kukuwe na usawa. Ifanye pia stima, ifanye hizo vitu zingine. Nimesema hivyo ndio wale ambao wako wanaelewa CDF inafanya nini waelewe, si ndio? Sisi wote hatuelewi. Kuna wengine ambao wametoka nyumbani hawaelewi CDF inafanya kazi gani. Kwa sababu unaweza kuwa umeona kwa runinga, umeona kwa news, ukasema, umeona mtu akisema ati tushike pesa ya CDF tuipeleke counties. Mnataka iende county? Si tumesema pesa ya county iende wapi? County. Ya national government ibaki kwa national government. Sasa hapa kwetu Keiyo South, mimi vile niliingia uongozini nimesema pesa ya CDF tutaitumia kufanya kitu inaitwa Operation Ondoa Mabati, Operation Ondoa Mbao. By the year 2027 there will be no single classroom in Keiyo South ya mabati. By the year 2027 there will be no single classroom in Keiyo South ya mbao. Na mumeona tumeanza pale Kiptabach, tumeanza huko sehemu zingine. Mashule kama Kapkitony, mashule kama Kibonge, mashule kama inaitwaje pale juu Tinone na hizo zingine. Hii tunaenda ya mwezi wa 6 na kuja pale na nishaweka pesa already, tunatoa hizo mbao zote. Ndio shule zetu zikuwe za permanent. So kwa nini tunataka kuweka kwa katiba? Tunataka kuweka kwa katiba kwa sababu kuna misconception ya kwamba hii pesa ni ya wabunge. So tunataka kuitibu ile mtu ambaye anakishinda akikimbia kotini akisema wabunge wanatumia pesa. Hii pesa ni pesa ya wananchi. So tunaweka kwa katiba ndio kwamba ukitaka kwenda kotini iko kwa wapi? Kwa katiba. Sasa nyinyi mnataka tuweke kwa katiba ama ibaki? Wangapi wanasema iwekwe kwa katiba?
Wangapi wanasema iwekwe kwa katiba? Asante. Bwana Nyakundi, simuona hapa kwetu wako, kila mtu wanataka iwekwe kwa katiba. Ya pili, ama ya mwisho, ngamwae nito kutit. Ko in mokere aka kwe ole akilige. Ndamokere. Angopiman akwek kabisa tos akwek tos mokilige. Ehe. Ara tos okunta kabisa eh. Tomo oro sitima ng'olo. Tomo oro akot classroom kokiste kibatishek. Tomo oro or akot nekibo county le nikiochop. Ara ii atestai okilgei nda apungusan speed kidogo. Atestai? Ehe. Ehe, akoi toilet eng olimbo Werep. Ara in amun kasarta nekakwo ya kanyo gaa nyikemwa chechang ndane amun kakwo kasarta akebendi Nandi. In ara in eng Chepkorio yu ko kilechini president kongoi, tumepatiwa ICT app ndio watoto wetu waende wafinye kompyuta pale wapate pesa kama Taptengele huko. So hapa tunatengeneza ICT app. Mimi niko kwenye kamati ile ICT bunge na tunapepewa, inaendelea kujengwa saa hii. Pia president wetu ametupatia market hapa Chepkorio. Wapi makofi ya president wetu? Pia affordable housing contractor amepatikana, itajengwa pale Kipkwen, ndio wale walimu wanaishi area hii wanatoka nje wasiishi ile manyumba ya mabati, waishi kwa hizo manyumba. Na pia president wetu hajatusahau ile stadium yetu. Siku ile tulikuwa na mazishi ya late Kiptum, tukaomba president atujengee stadium pale, ametupatia pesa, itakuja kujengwa tena pale. President anafanya kazi afanye. Angi koro situmo kiot nyingi yoso choibu kila. Koker nda tomo. Sasa mnafikiria mimi natoa wapi pesa? Si president ananipatia pesa? Sasa wapi makofi ya mheshimiwa president wetu? Asante. Arai nebo let anyun ko nekiboin komi Kapng'etik. Kole konech rabinik ketegen ne? KMTC. President amefanya kazi hajafanya? Ak nebo let kabisa nemakimwoe kokas tarit. Ko oret neng'ete Kipkabus akonyo akoi Kapcheptek yu kakibunu yu, akoi Nyoru yu, akwo Flospa, akwo akoi Msea, akwo akoi Tot olin. Nekimi nguno kelen ng'alek kole ngoite December January kore koroisi koit president yu kolumda. Sawa sawa? Aya, kakimi Nairobi kora ko kakimite ko Mheshimiwa Waziri Murkomen. Otoche kokatieni? Otoche kokatietab waziri? Ngumo boibochini waziri. Ongeta kole makitinye waziri agenge Elgeyo Marakwet. Anda bolete keisto waziri? Oh, kacholi swali. Kotokonyo area? Sawa sawa. Bas, ara mameche tamwa ng'alek chechang. Mimi nawapenda sana. Ngatestai ko kasit, kokwek chetindo marking scheme, komere cho alak cho kole kocham amwa ane ale kasinyu kotogu. Ko ng'alek alak komakinu lumi. Kenu nebo kenu. Basi wacha nimuite mheshimiwa dada yangu Mheshimiwa Ngelechei atuongeleshe kwa maneno ya NGAAF, kwa maneno ya CDF na kwa maneno ya Senate Oversight Fund. Karibu mheshimiwa. Wapi makofi yake?
Koboiboichi ng'alek is? Ngoma oboiboi kora ndamu anendet. Mumefurahia wajumbe wetu? So wajumbe wenzangu na watu wote wenye wameattend public participation, amjambo. Unajua mimi nilikuwa nime warm ground asubuhi, hata mimi ndio niliwaongoza kwa maombi. Na nilikuwa nimewaambia tuongee maneno yetu ndio wapate enough time. Makai komie, mngepata hii time yote. So at least wajumbe karibuni sana na nataka kuwashukuru. Mumekuja vizuri sana. Jafe, karibu nyumbani. Jafe huyu Pichimonge nama mwenye amjui, Jafe anatoka Kisii. Na niliona jamaa mwingine wako kwako juzi. Na ni mzuri umekuja ndio hao watu wajue sisi tuko kila mahali nchini Kenya. Jafe, ya kwanza nilisha kuombea msamaha kwa ile kitu ilinifanyikia UDA, ndio nikaenda independent kwa sababu wewe ni mwenye UDA. Lakini hao watu Jafe wako na jambo, walisema ndio hiyo kitu ilifanyika siku ile ishe kabisa kwa roho yao. 2027 Unipatie direct ticket. Si namna hiyo. So Jafe, karibu sana. Asanti kwa kututembelea, na wewe umekuwa rafiki wa karibu na unajua kila mahali Elgeyo Marakwet County. Juzi nimeona yule mtu ya kwenu mwenye alikuwa Minister wa Internal Security juzi. Na uende umtume, mimi nakutuma officially. Alishuka kwa ndege express mpaka Gusii Stadium. Akasema yeye anataka kukuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na Jafe, uko na memory mzuri sana. Mimi nilikuwa kwanza pale Nandi nikisema hatumsamei Rigathi Gachagua, anaenda nyumbani. Na kitu yenye ilifanya nikasema hivyo ilikuwa kuhusu tribalism. Alikuwa akiongea anasema hii yako pia Jafe ako hapo. Alishuka ya kwanza akaenda Gusii Stadium. Kutoka salamu mpaka kusema asante, aliongea Kikisii, hatukuelewa kitu. Mimi nimeweka register yake wrong. Ama nyinyi mlisikia yenye alisema? Mwambie Jafe sisi hata asianze hiyo safari tumemalizana. Si tunataka mtu akisimama anaongea, hata mimi ninaangalia, ninaweka points. Sasa ukiongea Kisii, sisi hatukuelewa kitu. Kiwa elewana kwetu kikimwa Matiang'i. So huyo ni wrong. So sisi tuko imara hapa. Na sisi Jafe pia ni very patient people. Tunapatia Mheshimiwa Rais time kwa sababu Rome was not built in one day. Si namna hiyo? Hata hawa wajumbe wote vile mnajipenda, mnajiombea, asante sana kwa kunisupport. Vile mnaandamana pamoja namna hii mpaka mpewe time. Na watu wa Keiyo South na wale wengine, kwa sababu naona kuna mtu ako live. Usiporudisha mjumbe ni hasara. Elgeyo Marakwet tuko na mjumbe mmoja ambaye ni chair ya kamiti ya maji. Hata hao wakitaka kuwekewa maji kwa budget wanamwendeanga Mheshimiwa Kangogo Bowen. Mimi na hawa ni waombezi. Kisomi kumushini pitch kwa sababu sisi ni first timers wote. Adams, Nyakundi, Kisongo, Kiborek. Na mkirudia mtu akifika huko saa zile wanachagua kamiti, kuna kitu inaitwa ranking members. Hao ndio wanapewa viti. Angalia Chepkonga, angalia Mheshimiwa Shollei, angalia Mheshimiwa Musa Sirma, yeye ndio in charge of CDF. Hata Sirma akigawana CDF anasema ngongetio kidogo kidogo koba ravine. Ndap kochorun kibore kidogo. Kaelewa ni namna hiyo, akot akichek Kangogo ndap kochorwech beko kidogo. So mumeelewa umuhimu ya hiyo. So saa zingine watu wakisikia wajumbe wakisisitiza kole we otokochi chito nafasi. Kiptanui alikuwa assistant minister, si namna hiyo? Kwa sababu alienda mara ngapi? Kiek ne Kamlesh? Nothing. Kwa sababu maiwektake. So mimi nawaombea sana. Akosoiwois akine ko karon kawektake ane komaya kabisa, aiku ane kabisa nebo defense ndako nebo security. Aribe area mzuri nane. Lakini kila mjumbe anakazananga, sababu ni hii. Huwezi kuomba kura akichamde kityo kunoto ile ameche aruchigei. Ndio maana mnaona mimi asoksokoti choto chundet kidogo akou ngokchet, ngakoite kou maiyat ngoi ngokchet kole kityo ai kokas kokwet. Akot akine asoksokoti kunoto amu kidogo mekere nye wajumbe. Akot mekere kashaitu ane ale satach bichu ngikere ile chemokenik chu lakini ai chemokeng'ung amu ai county MP ko Singo constituency MP lakini tinye rabinik so chechang chebo CDF kekonyiti kokombwani mbo ndege mokokere ane ole kabunu keldo. Okere ole kaitunde. Kaitu namna hiyo tu kuyoto kikechobo kunoto ale ngaboibochi. Amakeker awendi babangani line satach ako ndikahatkei akinye nda yani ndikakona lolet neu neng'wai ndikami icheket kokeny ashukan eng ndegeit kole karibu mama county amu ibo county mzima. Lakini aisuru namna hiyo ko kiaker ale malalamikani, ninakazana na yangu. Hata nilishaambia staff yangu mimi by the time ninamaliza 2027 all the primary schools in Elgeyo Marakwet konyor tankitab beek. Maunoto? Kongosomane lagok daraset agenge nekateche Songo 45 ko ngomanda sang kouni lagok 600 eunek kochang chebo ng'o? Maunoto? Because I'm trying to make the best out of the little I have. Na mimi kama kiongozi nilisema sitalalamika. Ukipewa, hata wewe ukipewa nafasi kukua kama kiongozi, make the best out of it. Nging'alal ku mama county kuya kokere ang'alali eng bunge ale na ngoja niwaambieni. Makere chi forest.
Because that is all I have. Hata unaona ngoja niwaambie, msipo gazeti Elgeyo Marakwet kama ASAL area, hatutapumzika. Kwa sababu hiyo ni uwezo ambaye niko nayo and I make the best out of what I can do in legislation. Amu anan ale ngait area ko chang chundet bo chepyosok asoksokoti koto ngakurse mkutano kele nyone ng'o? Mama county kele akobo chepyosok bokoshi. Akot kokoi baadaye kele angi mama county kakile akapite biik anyun Songo najaribu kibendi tuwai kele namna hiyo. Tunapelekana namna hiyo mbitset amu that is what I have. So nimesikia na nimeona kwa groups ya women reps wanalia sana, Mheshimiwa Kiborek, Mheshimiwa Nyakundi. Wanasema ake watu walikuja public participation wakasema toi ya wamama hatuoni, wako useless. Hakuna mtu hata mmoja Elgeyo Marakwet amesema watoe yangu. Adams tulikuwa na wewe hiyo North, ulisikia? In fact wale biga keteswa ndamamwa. Kama wale keteshane ni kwa sababu mnaona ile kitu ninafanya, si ndio? Hata ninakuwa na watoto wa scholarship, yani Songo ak Adams wa sa Mungu. Makiteswa kotosira kamu. Kotongep katuyet nuni makikoto mwanendet nebo mwenye kusema. Kwa sababu niliahidi nitakazania hiyo yangu. Kongoi, kongoi. So what I'm trying to say is even as we do the filling of the forms, ko kongoi amu melen kele sisi hapa Nyakundi hatuombi. Unajua ukifika kwingine unapata mjumbe is so useless. Ama mama county mpaka anasema msiniangalie mimi, angalia future. Anasema angalieni wajumbe wengine wenye watakuja baadaye. Lakini sisi we can even proudly say look at how we have utilized our funds. Si namna hiyo? Yani, is there anyone who doubts that Mheshimiwa Sonko has been utilizing CDF very well? Iko mtu ana doubt? Iko taswishi kweli? Hata yangu iko taswishi. So mimi nataka tu niwaambie asanteni na make sure kuwa mume hata baada ya sisi kutoka au wenye mko nje. Wenye mko nje na wenye mliingia late. Don't leave before you fill the forms because that is the most important thing. Mkitoka wote na muende, na waende walete waseme the percentage was low. Mtaona tu breaking news, CDF and NGAAF is out. So do us justice and make sure you fill the forms. So sina mambo mengi, mimi nilikuwa nimeongea na hata mimi kwa mahali watu ni wengi nilishasema siongei maneno mengi. Mimi napendanga mkutano wangu yenye mimi ni kama president. Naongea mpaka na keti, tunaenda question and answer. Ndio nisiepe. Unajua ukienda mazishi Mheshimiwa Nyakundi ama ukienda harusi ama mkutano kama hii, hakuna mtu anainua mkono juu na kukuuliza maswali. Unaongea mpaka watu wanafikiri wewe ndio mwenye kusema, kumbe uko na dhambi mingi lakini hawezi kukuuliza maswali. Mimi najitengenezeanga forum zangu, naenda mpaka ninafanyiwa kesi, mpaka saa zingine naomba mpaka ninalipishwa. Wanasema tulikuwa na harusi hapa. Kile sasa huku kuja lete kwanza, ninatoa namaliza mpaka kitambo niende tumependana. So nitakuwa area, tuko recess hai kwa wiki mbili. Hii wiki ilikuwa public participation. Next week nitakuwa area mahali ambayo sikutembea juzi tukiwa recess. So hata kama sijakufikia wewe usinikombea na mjumbe. Lominde, sorry. Kenu lomik. Kale na mwakale jak lomik chami ko loma akine, mumwambie tu munipatie time. Kwa sababu mimi area yangu ni kubwa, naanzia Metkei akoi Kaben mwisho. So ngonyo polling station ngunget Songo nyukoyone lomik. Iit ile kanyo mara moja, mara mbili, mara ngoek mara nne ile chuko koen kane, lakini ngotom konyo 4 times ina I'm still in order kwa sababu mimi is an MP times 4. Sawa sawa. So Mwenyezi Mungu awabariki sana na wajumbe, asante kwa kukuja na asanteni sana, na tutawa promise kuwa we will utilize the funds very well. Tutahakikisha kuwa wanapata. Akot ngoto maitu oling'unget ama group yako ijapata memakeke. Ninakazana tu mos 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 mos. Ndani chepkondok choton ndakonu once, but because they are not enough, mimi napeana tu pole pole vile zinavyokuja. Akong'ete siorire nara masoketyo. Waesha asomchigei mapema, ingen ile ndap kekotis kero titebi ng'weny kidogo. Ndap kong'et biik chanyone konyokokotis eng harusi atya kole tanyone nyamwoe ng'olyo. Kakere ale much ngawekue manyorwok tugul, ko ngomanyorwok tugul ko kamwa. Ko ini so onyita kokere kong nemie. Sasa asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Kongoi. Oh yes, sorry.
Story ya hardship, and I am sure Siala umeniambia because you heard me one day talk about it. In the past three, I think 2 weeks, the last week to recess, in fact it was the last sitting, it was on Wednesday, the Prime Cabinet Secretary came to Parliament and I rose and asked her, I'm still waiting for Elgeyo Marakwet to be gazetted as an ASAL area. Kusikia ameche koek Elgeyo Marakwet ASAL area is because if it is not a ASAL area, it is like this CDF and NGAAF, which is unconstitutional. Mtu anatoka leo na kusema hakuna benefits yenye mnapata. So mimi hata saa zile ndio tupate saa zingine kukuwa na feeding program, kukiwa na hardship things, kukiwa na insecurity, ni mpaka uende ubishe na ofisi na kuomba privileges. Nikaona they had to gazette, I need them to gazette it once. I have done several letters to PS wa ASAL areas. Mimi siku yenye niliona matangazo, I was shocked because I knew very soon they are going. In fact, nilikuwa nafatana na Machakos. Machakos was ya kwanza, Elgeyo Marakwet ya pili, Tharaka Nithi na Meru ilikuwa inafatana namna hiyo. So I want to say, without fear of contradiction, tukiresume to bunge hivi, already I asked the clerks in parliament kuwa, what do I need to do a petition ya hiyo issue ya gazette ya walimu, na akaniambia you need to have 10 signatures na ukuje ulete bunge ndio tulete petition. Nilikuwa na staff yangu nikamwambia, does it need to be professional? Akasema anyone. Alechi staff chechunet kotomo koun chito eut komis amu kikibunu kasi soinanwo soinanwo soinanwo. So as we speak, there is something that we have prepared, and immediately we resume teachers and other civil servants within Elgeyo Marakwet. We promise you that we will follow it to the gates of hell. Hakikisha ni tunafuatilia hiyo list mpaka tuingie, tuhakikishe imeingia jehanamu na walete yenye Elgeyo Marakwet iko. Na pia Songo tuhakikishe kuwa jirani zetu wagazetiwe, kwa sababu tuligundua pia usipo gazette Eldama Ravine, hapa tunafinyana na walimu wa Eldama Ravine mpaka wanasukuma watoto wetu waende Uasin Gishu. Ukitaka kurudisha hata mtoto nyumbani, mashule imejaa. Ukitaka kuona ID ni ya Eldama Ravine, na ni majirani yetu, hatutaki kufukuzana. Si ni Eldama Ravine ndio haiko. So tutahakikisha kuwa all the people within the area wamekuwa gazetted. Kakochokchigei chemokeshek, mokere biik kaisumbuani silingit kako ndegeit kai meche kochakta. So yanwa kityo awekchi Songo, alafu amalize mkutano. Mwenyezi Mungu awabariki. Kongoi missing.
Wapi makofi ya Mheshimiwa Ng'elechei? Bas, juu ya wakati tutaomba tumalize mkutano. Nataka nihakikishie walimu ambao wako hapa ya kwamba kama Elgeyo Marakwet, kama viongozi wenu, sisi wote kuanzia governor mpaka MP mpaka MCA, tutaungana wote kutetea hiyo maneno ya hardship. So mtaambia hao walimu wengine wote tumesema hapa kwamba tutarudi Nairobi na mtaona. Na kama kuna mtu kwa hii nchi anataka kunyang'anya sisi ile ambayo tunapata juu ya hardship, basi vile Mheshimiwa Kiborek amesema akuja atoe hardship, alafu sasa hata sisi tunaachana na maneno ya hardship, si ndio? Kwa sababu kama hapa shule ya mwisho pale, shule ya mwisho pale inaitwa kama tuseme hata ya mwisho hapa Kipkanao. Mwalimu yoyote ambaye anapigwa transfer kwa hiyo shule by Monday ameenda. Sasa hawana walimu wa agenda ya ladies kwa sababu it is an hardship area. So the moment tutatoa hardship, hakuna mwalimu atafundisha pale. So kwa wazazi na walimu ambao wako hapa, maneno ya hardship tunasema mtu asikuse hardship ya Elgeyo Marakwet County. Bas, ara makotiak kebe ara in mi lunch sine kakochop bichu in bichu bo CDF lunch komasikomwa kole sobutulano koneityo in nakitar kole ko masapos akatak akine kokilanda ne ndaole ne masapos arib area kukila ara nakitar kunisi kong'et principals ngoi ak in principals ako konetik chobo sukul is kong'et ngoi ingen madam ng'alekwak sawa sawa anityo achek tugul kebe sang yun komi murechu mbakoitye yu komarib koret ndaole ne bado mko na maneno ama haya.
Tuelewane hivi, eh? Si wakati mimi ndatoka. Tunajua hii mkutano bado inaendelea juu forms lazima isanywe, eh? So make sure hizo forms zote mumerudishia. Alafu sasa ile huyu atamaliza mkutano ndio maneno mengine itapa. Kakekoshine? Ndio kumeja mwa Kiswahili. Makalek chebo gaa. Mabako? Kakomwa Siala mwenyewe. Ara achomok biik chok aweksei gaa olon nyekemwa checho chebo gaa. Sawa sawa? Mungu awabariki sana. Kwa wageni wetu mnawaambia nini? Kwa wageni wetu mnawaambia nini? Wamesema warudi tena, especially chairman, treasurer wetu wa chama. Ngoberurok Cheptalel, ngoberurok Jehova, ongetun kalyetab Jehova. Kongoi. Ara kotyaktet kemande? Asante. Haya.